Nimshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kuwa sasa tuko mradi wa mwisho ambao ndio tumemaliza kutembea toka tumeanza asubuhi. Hatukutegemea kama tutafanikisha yote mitano, lakini sasa tuko mradi wa mwisho. Lakini nianze kusema kidogo juu ya mradi huu na jinsi ambavyo mimi naiona thamani yake ilivyo kubwa, sio tu kwa mkoa wa Dodoma lakini kwa nchi yetu ya Tanzania. Vyuo vya namna hii vya ufundi viko viwili. Kiko chuo kikuu cha chuo cha ufundi Dar es Salaam inaitwa DATEC, na kiko cha Arusha, Arusha Tech, na sasa tunaenda kuwa na cha Dodoma kitaitwa Dodoma Tech. Hiyo kwetu ni jambo la msingi. Umesikia hapa wataalamu wakisema kwenye usimamizi wa kazi, engineer anatakiwa asimamie matechnician watano. Technician awe na wale fundi mchundo 25, ndio mfumo. Lakini wote tunafahamu kwa kweli kwa uchache wa vyuo hivi, hii level ya technician ambao ndio supervisor kwenye mradi yetu walikuwa kidogo idadi yao ni ndogo. Sasa kwa kuongezeka kwa chuo hiki itaongeza idadi ya wale mafundi wa kusimamia miradi yetu ambayo unaona nchi yetu inaenda kwa kasi sana kwenye swala la ujenzi wa miradi mbalimbali ya kitaifa na ya kisekta. Lakini nilipokuwa naulizia hapa kuna kozi gani, nikaambiwa kuna kozi ya maabara. Hicho kitu pia kimenifurahisha. Najua tunazo changamoto nyingi sana za uhitaji wa wataalamu wa maabara. Sasa hivi kuna hospitali zinaongezeka kila siku, tunajenga na kila siku, lakini kila ukienda unaambiwa bado hatuna mtu wa maabara. Sasa hawa wataalamu ni wachache na wanahitajika kwa idadi kubwa zaidi, lakini wanahitajika pia kwenye kupima. Siku hizi maabara hata kupima tu majengo haya unaambiwa udongo umepita maabara, tunaanza kuuliza si kitu gani kimepita maabara, wanatakiwa sana. Lakini kwenye viwanda pia, ongezeko la viwanda vinataka sana watu wa namna hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais nampongeza kwa sababu kwa kweli anaitakia mema Tanzania na ana maono makubwa sana juu ya kila anachokifanya. Anaweka ule muunganiko wa mambo. Sio anasema viwanda, sasa atengeneza wataalamu wa kwenda kwenye viwanda.
Hapa mimi ni comment vitu kama vitatu vya msingi kwa haraka. Cha kwanza kabisa tunazidi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kumpongeza sana Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pesa iliyotolewa hapa bilioni 17.9 ni fedha nyingi sana. Ongeza tafsiri katika miradi mingine ambayo pia inatekelezwa na yenye tija kubwa, bado ingekuwa na impact kubwa. Lakini ni dhahiri Mheshimiwa Rais ametafsiri vizuri. Ukiangalia muundo wetu wa utoaji wa elimu, wanaohitimu darasa la saba kwa maana ya shule za msingi ni wengi sana, wachache wanapungua, wengi wanakuja kwenye sekondari. Wanapungua wachache sana kutokana na elimu bure kwenye elimu ya awali ambayo ni mpaka form 6, sasa wanakuja form 5 and 6. Kwa hiyo form 4 wengi ambao hawaendelei form 5 and 6, form 6 wengi ambao hawaendi kwenye vyuo vikuu na vyuo vingine vya kati, tunawapoteza. Kwa hiyo uwepo wa chuo cha namna hii na uwepo wa VETA, na ningefikiri hii ni katikati sasa ya VETA na chuo kikuu, maana yake inakuja kuabsorb kundi kubwa sana la vijana ambao otherwise tungewapoteza hapa katikati. Kwa hiyo ni maono makubwa sana na tuna kila sababu ya kumpongeza sana kwa maono haya, na sisi kama ulivyoongea vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na alivyoongea Katibu Mkuu, lakini pia Bwana Mashak Bandawe, tuna haja sana ya kufuatilia kwa karibu miradi hii na kuona inaendelea vizuri. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na sisi tuendelee kumahidi ya kwamba tutaendelea kufuatilia na kuweka msukumo kwenye changamoto za hapa na pale za miradi hii iweze kwenda vizuri. Lakini la pili ni tafsiri ya takwimu ambazo zinakuja kwenye miradi hii kwenye jiji letu la Dodoma na kwenye makao makuu ya nchi. Pale kwenye mahakama Bandawe alitupa taarifa, tunategemea watumishi wa idara ya mahakama karibu 540 wanakuja. Lakini hapa kwenye chuo hichi cha ufundi Dodoma tumeambiwa na katibu mkuu itakuwa na carrying capacity ya wanafunzi angalau kwa kuanzia 1500 na ikienda kwenye full capacity watoto 3000. Sasa tafsiri yake hii ni nini katika mahitaji mbalimbali ya kuendesha utoaji wa hayo mafunzo na kadhalika na uendeshaji wa shule. Kwa hiyo lakini pia shule ya mfano kama wanavyosema, lakini ujenzi wa mji wa serikali, mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo tafsiri ya takwimu za idadi ya watu kama tunavyoongea mara nyingi kwenye vikao vyetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kama vile tunajiona Dodoma baada ya muda mchache sana tutaanza kucompete kwa namba na Dar es Salaam. Kama Dar es Salaam kwa miaka yote hii sasa na unafikia 5 point ngapi sijui million, almost wanafikia milioni 6. Sisi kwa mwaka mmoja na nusu wa ujio wa serikali tumeshuti mpaka kutoka milioni 2 na laki moja hivi mpaka milioni 3,085,000.
Maana bila shaka sensa inayokuja tunaweza tukawa tunalingana lingana hivi kwa namba na Dar es Salaam. Ni tafsiri kubwa sana kwa mahitaji ya huduma za ugani, huduma za ujasiriamali, huduma za biashara. Maana yake watoto wakiwa wengi 3,000 hapo, maana yake pia mahitaji mbalimbali ya wanaofundisha moja kwa moja, wale teaching and non-teaching staff watakuwa na mahitaji mbalimbali, lakini pia wazabuni watapata kazi za kufanya. Kwa hiyo jiji letu litafunguka sana, na chuo hichi kiko pembezoni kabisa mwa jiji. Maanake pia uwepo wake, wakati nakuja nikawa naangalia kushoto na kulia, unaona majenzi mengine mapya yanaanza. Kwa hiyo jiji linapanuka, na kwa namna hiyo msongamano katikati ya jiji litapungua pia kutokana na uwepo wa trend za mjini ambazo pia Meshaki amezungumzia vizuri. Kwa hiyo jambo la pili ambalo nataka nilicomment ya kwamba sisi kwenye wilaya tunadhani tafsiri ya kitakwimu kwenye mambo haya yana maana kubwa sana kwenye fursa za kiuchumi ambazo zinakuja katika jiji la Dodoma.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya na viongozi wengine ambao tuko nao hapa leo, tunawashukuru kwa kutenga muda tena kuja kutembelea mradi huu. Lakini mradi huu ni jitihada za serikali yetu za kuongeza ujuzi kwa vijana wa Tanzania ili waweze kutumia katika soko la Kitanzania, soko la kimataifa, au hata waweze kujiajiri na kuajiri watu wengine. Msisitizo wa serikali yetu sasa ni elimu ujuzi. Tunapitia mitaala ya shule za msingi mpaka sekondari, na pia vile vile mitaala ya vyuo vya ufundi na mitaala ya vyuo vikuu. Yote tunaipitia kutokana na maelekezo ambayo tulipewa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuko katika hatua nzuri. Kwa hiyo tunaamini mitaala hiyo itakapokuwa tayari, hata majengo ambapo wanafunzi hao watakuja kujifunza yatakuwa yako tayari. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wenzetu wafahamu kile ambacho serikali yao inafanya, ni mambo makubwa yanafanya, na wao wako tayari kuunga mkono jitihada za serikali hii kwa kuleta watoto au vijana wao kusoma katika vyuo hivi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mkuu wa Mkoa kwa muda huu, naamini utapata fursa tena kutembelea mradi huu, na huenda hivi karibuni tutakapojipanga kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi kwenye mradi huu. Tunakushukuru kwa uwepo wako.